Ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Heri ya misi, Yesu ni wangu, yeye mchungaji, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo vimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Habari za mchana ndugu wapenzi, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa ya kuwakaribisheni katika kipindi hichi kizuri cha RAKG. Asanteni na Mungu awabariki. Amen.
Sasa naweza kumsifu Yesu, moyoni mwangu nina furaha. Mimi si kitu mbele za Mungu, bali ni heri na mshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona.
Asante sana, asante sana. Nakwenda kukushukuru wewe unayetumia muda wako kwa ajili ya kufuata kipindi hiki cha RAKG, The Reality About the Kingdom of God. Naamini kipindi hiki kitakwenda kubadilisha maisha yako. Naamini katika kipindi hiki utakwenda kupata system mpya ya kuweza kuishi au ya kuweza kukaa pamoja na Mungu unayemwamini. Mada yetu ya leo itakwenda kuzungumzia kuhusu maisha ya baadaye au maisha ya baada ya haya tunayoyaishi kwa sasa.
Balingi nga, nzoka balingi nde babebisa relation ya nga na ye esila.
Labda utakuwa umeshawahi kujiuliza swali kama hili: je, hivi ni kweli kuna maisha mengine baada ya haya tunayoishi? Labda umewahi kujiuliza swali kama hilo katika maisha yako. Hili hapa ni swali ambalo Tutakwenda kulidiscuss katika mchana wa leo. Kabla ya yote, tutakwenda kumwomba Mungu ili akapate kutuongoza katika kipindi hiki chetu. Naomba ombe pamoja na mimi. Tunakushukuru Mungu uishie mahali pa juu zaidi. Wewe ndiye Baba unayestahili kuabudiwa na kila kiumbe katika hapa duniani. Na kwenda kuutoa muda huu mikononi mwako, kuwa Mungu utakwenda kuutumia kulingana na vile ulivyopangilia wewe. Tunaenda kualika uvuvio wa Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja na kila mmoja ambaye atakwenda kujiunga na kwenda kusikiliza maneno yako. Asante kwa sababu Mungu, mambo yote yatapita kwa ajili ya uwezo na utukufu wa jina lako. Naenda kuomba na kuyakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, swali ni kuwa je, kuna maisha mengine baada ya haya tunayoyaishi? Na kama je, unakubaliana na hilo swala, kama maisha yapo, ni maisha ya aina gani ambayo yatakwenda kuwepo? Kwa maana kuna wengine wanapata maisha ya shida, taabu, dhiki, matatizo katika ulimwengu huu. Labda wamekwisha kupoteza matumaini, labda wamekwenda kujiuliza maswali kem kem ya kwamba je, hivi kweli ndivyo itakavyokuwa hivi mpaka mwisho wa dunia, au je kuna mabadiliko mengine baada ya haya? Ukiwa na swali, pendekezo, idea fulani, takwenda kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho Roho Mtakatifu amekwenda kukifunua. Kipindi hiki nimepata kutokana na mawazo nilipokuwa nikihoga, nikitake bath, nikafikiria kitu kama hichi. Je, si vema kumtumikia Mungu katika kila mtandao? Nikakwenda kuona ni vizuri sana, na hii hapa itakwenda kusaidia maisha yako. Swali letu ni je, kuna maisha mengine baada ya haya, au baada ya wewe kufa unatumaini utakwenda kuishi tena au hapana? Ikiwa una wazo lolote, pendekezo, umekaribishwa. Kabla tujaendelea kabisa na kipindi chetu, umekwenda kukaribishwa kwa swali hilo. Usisite ndugu yangu. Asante sana.
Habari za mchana ndugu wapenzi, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa ya kuwakaribisheni katika kipindi hichi kizuri cha RAKG. Asanteni na Mungu awabariki. Amen.
Sasa naweza kumsifu Yesu, moyoni mwangu nina furaha. Mimi si kitu mbele za Mungu, bali
Asante sana, asante sana. Na kwenda kukushukuru wewe unayetumia muda wako kwa ajili ya kufuata kipindi hiki cha RAKG, The Reality About the Kingdom of God. Naamini kipindi hiki kitakwenda kubadilisha maisha yako. Naamini katika kipindi hiki utakwenda kupata system mpya ya kuweza kuishi au ya kuweza kukaa pamoja na Mungu unayemwamini. Mada yetu ya leo itakwenda kuzungumzia kuhusu maisha ya baadaye au maisha ya baada ya haya tunayoyaishi kwa sasa.
Balingi nga, nzoka balingi nde babebisa relation ya nga na ye esila.
Labda utakuwa umeshawahi kujiuliza swali kama hili: je, hivi ni kweli kuna maisha mengine baada ya haya tunayoishi? Labda umewahi kujiuliza swali kama hilo katika maisha yako. Ili hapa ni swali ambalo tutakwenda kulidiscuss katika mchana wa leo. Kabla ya yote, tutakwenda kumuomba Mungu ili akapate kutuongoza katika kipindi hiki chetu. Naomba ombe pamoja na mimi. Tunakushukuru Mungu uishie mahali pa juu zaidi. Wewe ndiye Baba unayestahili kuabudiwa na kila kiumbe katika hapa duniani. Na kwenda kuutoa muda huu mikononi mwako, kuwa Mungu utakwenda kuutumia kulingana na vile ulivyopangilia wewe. Tunaenda kualika uvuvio wa Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja na kila mmoja ambaye atakwenda kujiunga na kwenda kusikiliza maneno yako. Asante kwa sababu Mungu, mambo yote yatapita kwa ajili ya uwezo na utukufu wa jina lako. Naenda kuomba na kuyakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, swali ni kuwa je, kuna maisha mengine baada ya haya tunayoyaishi? Na kama je, unakubaliana na hilo swala, kama maisha yapo, ni maisha ya aina gani ambayo yatakwenda kuwepo? Kwa maana kuna wengine wanapata maisha ya shida, taabu, dhiki, matatizo katika ulimwengu huu. Labda wamekwisha kupoteza matumaini, labda wamekwenda kujiuliza maswali kem kem ya kwamba je, hivi kweli ndivyo itakavyokuwa hivi mpaka mwisho wa dunia, au je kuna mabadiliko mengine baada ya haya? Ukiwa na swali, pendekezo, idea fulani, takwenda kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho Roho Mtakatifu amekwenda kukifunua. Kipindi hiki nimepata kutokana na mawazo nilipokuwa nikihoga, nikitake bath, nikafikiria kitu kama hichi: je, si vema kumtumikia Mungu katika kila mtandao? Nikakwenda kuona ni vizuri sana, na hii hapa itakwenda kusaidia maisha yako. Swali letu ni je, kuna maisha mengine baada ya haya, au baada ya wewe kufa unatumaini utakwenda kuishi tena au hapana? Ikiwa una wazo lolote, pendekezo, umekaribishwa. Kabla tujaendelea kabisa na kipindi chetu, umekwenda kukaribishwa kwa swali hilo. Usisite ndugu yangu. Asante sana.
Sifa zikurudiwe, twakuabudu tukinyosha mikono yetu, sifa zikurudiwe. Wakati wote wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Pokea sifa. Jina lako Yesu, faraja yangu. Tukinyosha mikono yetu, sifa zikurudie. Baba, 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 tukinyosha mikono yetu, sifa zikurudie. Tukinyosha mikono yetu, sifa zikurudie.
Nous voici devant ton trône glorieux. Ô toi, notre Seigneur et Créateur,
Tukinyosha mikono yetu,
nos âmes te bénissent, Éternel, et tout ce qui est en nous te bénit, Seigneur. Du haut des cieux, reçois notre adoration comme du parfum de bonne odeur. Tu es infiniment grand, Seigneur. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Que ta gloire subsiste à jamais. Nous t'aimons, Yahweh, car tu entends nos voix et nos supplications. Tu penches ton oreille vers tes enfants, et nous t'invoquerons toute notre vie. Gloire à toi, Tout-Puissant. Amen.
Asante sana, hiyo ilikuwa tu ni burudani ambayo imekwenda kufariji moyo wako mchana wa leo. Tunaingia katika mada yetu. Swali letu labda tu tena niwakumbusheni, je, kuna maisha mengine baada ya haya tunayoyaishi?
Akenda na ye, atikela ngai elaka kozonga kozwa ngai ye.
Basi tutakwenda kuangalia swala hili katika maandiko matakatifu. Kitu ambacho kitakwenda kutuongoza sisi wote ni hiki hapa.
Akenda kobongisa esika tokofanda nga na ye.
Ndugu yangu, kama hautaniamini mimi, utakwenda kuiamini maandiko haya.
Nzela ya eklezia nga nakendeke na ntongo mpe na pokwa, na libombi na losambo eloko asenganga po ete tosolola na ye.
Ni maandiko ambayo imetokana na pumzi ya Mungu. Basi utasoma na mimi
Na nzela nazokutana na mibali misusu bakosi balingi nga, nzoka balingi nde babebisa relation ya nga na ye esila.
katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 16 na mstari wake wa 30, samani mstari wake wa 22.
Kasi naboyi, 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 nayebi ya kozonga.
Tutakwenda kusoma wote katika Luka
Nazozela nakende ndako ya libala, ngonga ekoki, nalingi nakutana na oyo alinganga, asi afuta nyonso.
16 na 22. Yake akapata labda ndoto. Je, maisha yangu ya baadaye yatakuwaje? Akaona ni ayaandae mapema. Mpaka pale alipofikia kwenda kwa tajiri, alikuwa amejiandaa kikamilifu. Lakini je, aliandaa sehemu zote mbili? Kwa sababu Biblia inakwenda kutuambia kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Je, labda kwako wewe unaandaa tu haya au unaandaa yote mbili? Kwa maana ukiandaa tu haya utakuwa hujafanya chochote, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya haya ambayo yanakusubiri, na usipofanya angalisho, maisha ya baadaye yatakuwa ni mbaya zaidi kuliko haya. Kama tajiri alivyozani, alizani hapa amefikia mwisho, duniani ndo kila kitu, akakula mbongo na bamama chambo cha balingala, akafurahi huko na huko. Kama ni baa alikwenda, ni disco alienda, mapari alikwenda, alishiriki, alicheza na wanawake wa kila aina wenye umbo nzuri. Akasahau kama je, kuna maisha mengine baada ya yale ambayo anayafanya. Akasahau kama kuna burudani nyingine iliyo nzuri baada ya ile ambayo alikwenda kuifanya. Lakini huku maskini Tusimsahau yule Lazaro, alikuwa akiketi mezani pa tajiri. Tajiri anaenda kwa anasa zake, maskini Lazaro anabaki kwa mateso aliyokuwa nayo, kwa vidonda vidonda ambayo mbwa alikuwa akienda na kulamba yale madonda ya yule maskini Lazaro. Lazaro labda yeye hakujiandaa kikamilifu kwa maisha haya ya dunia, ndio maana labda amekwenda kuwa maskini. Mimi na wewe sifahamu, labda ulikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini kitu kizuri, Lazaro alikubali kuteseka katika maisha haya, ila alikubali kuandaa maisha yanayokuja. Nazungumzia maisha ya kiroho. Wengi wanaishia tu kuzungumzia maisha ya kimwili. Eti hivi najiandaa mwaka kesho naenda college, nitasomea sijui udaktari, nikiwa daktari nipate pesa, nijirushe huko na huko, nitembee ulimwengu mzima, nifanye hiki na kile, huku ukisahau kama kuna maisha mengine ya kiroho ambayo yanakusubiria. Na mbaya zaidi ni kuharibu maisha ya kiroho. Unaweza ukaharibu maisha ya kimwili, inaweza kuwa afadhali, kwa sababu maisha ya kimwili ni ya mpito, ni ya muda mfupi. Hata kama utateseka namna gani, hata kama utakula makombo ya watu wengine, hata kama utakaa chini ya waliofanikiwa katika maisha hii, lakini simama kidete, simama imara, mtumikie Mungu wako, ilinde sana imani ile uliyofundishwa, imani ile ambayo ilijengwa kipindi ukiwa mtoto, ishikilie hiyo, kwa maana maandiko yanasema ushike sana kile ulicho nacho, kusije mtu akaja akakupokonya kile kitu. Ujue kweli ni vizuri kuandaa maisha ya kimwili, lakini iliyo bora zaidi ni maisha ya kiroho. Tajiri alifocus sana katika maisha ya kimwili, akasahau kama kuna maisha ya kiroho. Sasa tuone sasa maisha yao baada ya ule tajiri na maskini kufa. Biblia inakwenda kuzungumza ni maskini ndiyo aliyetangulia kwanza, akafa. Alipokufa tu, nafsi yake ilichukuliwa na malaika moja kwa moja mpaka sehemu ya amani, sehemu ambayo Biblia inaiita kifuani pa Ibrahim. Hiyo ni sehemu ya kiroho ambayo watakatifu wa Mungu wanakwenda kutulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokufa yule maskini, moja kwa moja alichukuliwa na kuwekwa sehemu ya amani, sehemu ambayo alikwenda kutulizwa kwa mateso yote aliyoyapata, kutokula, kutokuvaa vizuri, kutokulala sehemu nzuri, lakini alikwenda kupata sehemu yenye tulizo. Ndugu zangu, kukaa katika Yesu, kukaa katika Mungu ni sehemu ulio tulivu kuliko sehemu zote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiri akafuatia. Alipokufa tu, moja kwa moja alichukuliwa na malaika, akaenda akawekwa sehemu ile ya mateso, sehemu ile ambayo wewe uliyefurahia maisha ya dunia hii, wewe ulioona kucheza na wanawake ndiyo fani, wewe ulioona kunywa pombe ndiyo style ya kisasa, wewe ulioona kudanganya au kutokuwa mwaminifu kwa mchumba wako ndiyo vizuri. Kuna sehemu ya kiroho ambayo watu kama hao wamekwenda kuandaliwa. Sehemu hiyo ndiyo ile ambayo tajiri alikwenda kuwekwa. Alipofika pale aliteseka mno, akajiuliza labda, je, yale yote ambayo nilikuwa nikiyafurahia duniani yamekuwaje? Mbona huku imekuja kuwa tofauti? Mbona nateseka kiasi hiki? Mbona sili tena? Mbona hata nimekauka koo nakosa maji ya kunywa? Lakini alimkuta tena yule maskini ndiye anayepata faraja. Ndugu yangu, usidharau mtu unaye karibu, huyo ndiye ataweza kukusaidia baadaye.
Tajiri alidharau maskini, baadaye maskini akaonekana kuwa tajiri kwa yule tajiri. Inawezekana. Jaribu kuchangia na mwenzako kile ambacho unacho. Sio kujiona wewe ndio bora, sio kujiona eti hapo ndio mwisho, umefikia kabisa mwisho wa maisha. Hapana, kuna mengine baada ya hayo yako, kuna maisha mengine. Amini asiamini, ndugu yangu, kuna maisha mengine baada ya haya. Maisha mengine ninayozungumzia yaweza kuwa unaweza ukafanikiwa, badala ya mateso yaweza kuwa furaha, badala ya kilio yaweza kuwa kicheko, au badala ya kicheko yaweza kugeuka kuwa kilio. Hayo yote ni ya kuwekelea akilini mwetu. Sasa swali nimeliacha kwako, kwa maana wewe ndiye una uhuru au una ule uhiari wa kuamua maisha yako utaiandaa vipi kati yako wewe na Mungu. Sasa tumekwenda kuona maisha ambayo tutakwenda kuyapata badala ya haya tunayoyaona. Kuna maisha mazuri na mabaya ambayo yanatusubiri.
Nyimbo za sifa, tumupe zawadi na tumtukuze, tumutukuze anastahili.
Kitabu kikasema kuwa tazama, nimewawekea baraka na laana, uzima na mauti mbele yenu. Huo ni uhiari ambao Mungu alikupatia wewe mwanadamu. Amekupa baraka, laana akaiweka tena mbele, akaweka uzima, akaweka tena na mauti mbele. Sasa je, wewe utachagua nini? Mungu akakusaidia tena akusema ni heri uchague uzima. Nikimaanisha uzima kwa lugha nyingine ni maisha ya milele na milele ambayo itakuwa baadaye. Nashukuru sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki, na nafikiri kimekwenda kukujenga mengi. Ukiwa na swali, pendekezo, waweza kuuliza. Karibu sana.